Bwana Yesu asifiwe sana na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipende kuwakaribisha tena katika kipindi cha neno la Mungu, kipindi ambacho kimekuwa endelevu katika chaneli hii. Namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupa neema, lakini zaidi kunipa neema ya kuachilia maarifa yake na mafundisho ambayo nia yake ni kulijenga kanisa la Mungu. Mafundisho haya yanaenda moja kwa moja kwa kanisa la Mungu ili mambo ambayo hayampendezi Bwana katika kanisa lake yaweze kuondolewa. Hivyo basi usichoke kuendelea kufuatilia mfululizo wa mafundisho haya, maana hata sasa tuko tunaendelea kumsihi Bwana aendelee kutengeneza kanisa lake. Na nipende kutoa wito kwako wewe ambaye umeokoka na unasema unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na tuombee wachungaji, tuombee watumishi wa Mungu ambao wanatumika katika nyumba ya Mungu, maana kanisa la Bwana limeharibika. Usipende tu kukaa na kuzungumza na kusema huyu ameharibika na huyu ameharibika, basi tuchukue nafasi pia ya kuweza kuliombea kanisa la Bwana ili liweze kusimama. Kumbuka Yesu atakapokuja atalichukua kanisa takatifu, hatakuja kuchukua jengo wala dhehebu wala dini. Atakuja kumchukua mtu mmoja mmoja ambaye amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuishi maisha matakatifu. Na tunapokuwa tunazungumza kwa habari ya kanisa, tunazungumza kwa habari ya mtu mmoja mmoja aliyemwamini Yesu Kristo. Na hilo ndilo kanisa ambalo Yesu Kristo atakuja kulichukua. Atakuja kuchukua dhehebu, dini au jengo fulani, bali atakuja kumchukua mtu fulani aliyemwamini yeye. Nikukaribishe tena siku ya leo katika mafundisho. Tunaendelea na somo letu la jinsi ya kuwatambua manabii au watumishi wa uongo. Tumekwisha tazama sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu ya nne. Kwa hivyo leo ninatamani tuweze kuendelea katika sehemu ya tano. Ikiwa kama haujaangalia yale yaliyopita, masomo yaliyopita, basi waweza fuatilia katika channel hii, utakuta sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ya nne na sasa ni ya tano. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia masomo haya, lakini tuzidi kuombeana, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Nipende kumshukuru Mungu kabla hatujaenda kujifunza kile ambacho Bwana amekusudia siku ya leo. Mungu wa baba yangu Yesu Kristo, tazama Bwana, niko tena mbele zako katika madhabahu hii. Yesu, tazama umeachilia neno lako na maarifa yako Bwana katika chaneli hii, ili Bwana kuweza kuponya nafsi ya mtu mmoja mmoja ambaye Bwana amejifunga unyenyekevu. Maana neno lako linasema katika Mithali ile 12 mstari wa kwanza ya kwamba apendaye mafundisho apenda maarifa. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nami ndivyo ninavyoomba Bwana ukaachilie kiu ya maarifa na mafundisho na ya kupenda mafundisho ndani ya mtazamaji na msikilizaji na ndani ya kanisa lako. Angalia Bwana wakati huu ambao tunakwenda kuendelea na somo hili, nitie nguvu Bwana na Roho Mtakatifu akatawale mahali hapa na utukufu wa jina lako ukaendelee kudhihirika. Sante Roho Bwana, maana uko ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nitumie kama chombo. Amen. Kwa somo lililopita tuliweza kuangalia tofauti iliyopo kati ya miujiza ya Mungu na miujiza ya Shetani. Tuliweza kutazama kwa sehemu kwa namna jinsi ambavyo neema ya Mungu ilitusaidia kuweza kutofautisha kati ya miujiza ya Mungu na ya Shetani. Lakini vile vile kwa siku ya leo ninatamani tuweze kuendelea pale ambapo tuliishia siku ya jana, kwa kuendelea zaidi ili tuweze kupata tofauti ya ndani kabisa. Nilisema katika somo lililopita ya kwamba nitazungumza kwa undani zaidi kwa siku ya leo katika sehemu hii ya tano. Kwa siku ya jana tuliangalia tofauti kati ya miujiza ya kutoka kwa Mungu na ya kutoka kwa Shetani, na tukatazama kibiblia na kimaandiko, tukasema ya kwamba roho ambayo inatafuta miujiza badala ya kutafuta neno la Mungu na kujengwa katika neno la Mungu, hiyo roho haitokani na Mungu wa kweli. Madhabahu yoyote ambayo imeshikilia miujiza, watu hawafundishwi neno, hawafundishwi kwa habari ya kumjua Yesu, hawafundishwi kwa habari ya ufalme wa Mungu, hawafundishwi kwa habari ya Yesu kurudi, hawafundishwi kwa habari ya utakatifu. Asubuhi mpaka jioni ni miujiza, ni miujiza, ni miujiza. Mahali hapo hapatikani Mungu wa kweli. Kwa hivyo siku ya leo tutakwenda kuendelea Kwa kutazama zaidi kipengele kinachofuata, huku tukiingia ndani sana kuweza kuangalia, na nia ni kuendelea pale pale, kuendelea kutofautisha kati ya miujiza ya Mungu na ya Shetani. Tunajifunza kwa msingi wa neno ili liweze kutusaidia, maana neno tumepewa ili liweze kutusaidia na kutujenga, lakini neno halijagawanyika kwa sababu neno ni Mungu na neno ni kweli. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia mada ambayo inazungumza, inasema kwamba je, ni sahihi kuweka mikutano ya miujiza? Tumesikia manabii, mitume, wachungaji, walimu, wainjilisti na watu kama hao wanaitisha mikutano ya miujiza. Wanasema ya kwamba sasa tutakuwa na mkutano au njoo kanisani, wanatangaza hivyo. Sasa tutakwenda kutazama kibiblia kwamba vipi kwa habari ya mikutano ya miujiza, ni Mungu ndiye anayepanga na ndiye anayefanya haya yote, au kipaumbele cha Mungu kwa watu wake ni kipi? Tunaendelea kutofautisha kati ya miujiza ya kutoka kwa Mungu na miujiza ya Shetani. Lakini siku ya leo tutaangalia kipengele ambacho kinasema mikutano ya miujiza. Je, ni sahihi kuweka mikutano ya miujiza? Tukodi ukumbi, tuite mahali, tuseme ya kwamba sasa njoo pokee muujiza wako mahali hapa, au watu inatakiwa wakusanywe katika mazingira yapi na wapewe nini? Na tutaangalia kwa sababu msingi wa neno letu ni kuifahamu kweli, lakini tunatazama maana Yesu Kristo ndiye nabii mkuu, ndiye mtume mkuu, ndiye mwinjilisti mkuu na mwalimu mkuu na mchungaji mkuu ambaye alikuja ili kutupa mfano, na yote aliyoyatenda ndiyo hayo ambayo tunatakiwa tuyatende. Na ndiyo maana katika Efeso 2:20 siachi kusema hili neno kwamba amejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Kristo Yesu ndiwe jiwe kuu la pembeni. Na tunapozungumza kwa habari ya mitume na manabii, hatuzungumzi kwa habari ya hawa wa sasa, bali waliopita ambao Biblia imewathibitisha, na tunasoma nyaraka zao na maandiko yao na historia zao na kuweza kufahamu ni kwa jinsi gani walitenda kazi, ili na sisi tuweze kuitenda kazi ya Mungu kwa ufasaha, hususan tukilenga kulijenga kanisa la Bwana. Kwa hiyo leo tutakwenda kuangalia na kujadili mjadala huu ya kwamba je, ni sahihi kuita na kuweka mikutano ya miujiza? Ukisoma Biblia hamna mahali Yesu alikuwa anakusanya watu kwa ajili ya miujiza. Hakuna mahali ambapo muujiza katika maandiko umepewa kipaumbele. Hakuna mahali ambapo Yesu Kristo alipaza sauti akaita ya kwamba njooni Galilaya leo tutatenda miujiza au kutakuweko na miujiza. Lakini tunatazama na kuona ya kwamba miujiza ilifuata baada ya neno. Miujiza ilifuata baada ya neno. Na hiki kinatupa uwezo wa kutofautisha kati ya miujiza ya Mungu na miujiza ya Shetani, kwa sababu ukiona madhabahu yoyote au huduma yoyote inatanguliza muujiza kuliko neno la Mungu, basi hiyo sio huduma ya Mungu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe hakuna mahali alisimama njia panda, akasimama katika masinagogi akawafundisha akasema ya kwamba njooni leo tutapokea muujiza. Lakini jambo ambalo alilokuwa analitangaza Yesu ni neno la Mungu. Kwa hiyo madhabahu yoyote inayotoa kipaumbele muujiza kuliko neno la Mungu, hiyo sio madhabahu ya Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio maana tunasoma, ukisoma Biblia tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, hata Agano Jipya, hata nyaraka za kina Paulo, hakuna mahali ambako muujiza ulipewa kipaumbele kuliko neno la Mungu. Yesu alichokuwa anatangaza ni neno na sio miujiza. Yesu alikuwa akisimama akitangaza neno. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 13 na mstari wa 58, neno la Bwana linazungumza, linasema, wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ukisoma hapa utagundua ya kwamba Yesu hakufanya miujiza mahali huku. Wacha nianzie mstari wa 53. Maandiko anasema, ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Huyu si mwana wa seremala? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu, na nduguze si Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda?
Na maumbu yake wote hawapo hapa petu? Basi huyu amepata wapi haya yote? Wakachukizwa naye. Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe. 58 ndipo anazungumza, anasema wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Ina maana jambo ambalo lilipelekea Yesu asifanye miujiza mingi huko nyumbani alikozaliwa ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kuamini nini? Kuamini neno alilokuwa amelipeleka. Yesu Kristo alikuwa akitangaza neno la imani, ambalo neno hilo ilitakiwa kwanza mtu amwamini na aliamini neno. Umwamini Yesu aliyeleta neno na uamini kila alichokileta, na ndipo aweze kutenda muujiza au jambo la kudhibitisha neno hilo liweze kutokea. Kwa hiyo kipaumbele cha Yesu kilikuwa sio muujiza bali neno. Ina maana mtu alipokuwa haliamini neno hakuwa na garantii, yani hakuwa na nafasi ya kuweza kupokea au kutendewa. Ndio maana wakati Yesu anawaponya wagonjwa alikuwa anasema, enenda, imani yako imekuponya. Nini ambacho kilimponya? Aliamini, alimwamini Yesu, aliamini na kaishi katika hiyo imani ya kwamba atapona, na ndipo akapona. Kwa hiyo Yesu hakutangaza ya kwamba watu waje wapokee miujiza. Ina maana Yesu alikuwa akitangaza neno ambalo neno hilo lilipokataliwa, tunapata ushahidi wa maandiko hata alipoenda nyumbani kwao hawakuweza kuamini alichokipeleka, na matokeo yake hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokuamini kwao. Lakini leo hii tunasikia shuhuda eti na mtu fulani ambaye hajamwamini Yesu Kristo ametendewa miujiza. Na nipende kusema ya kwamba muamini ni nani? Muamini ni yule aliyemkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini anayeishi sawasawa na jinsi anavyotaka Yesu Kristo mwenyewe, yaani anamfanania Yesu. Wako watu makanisani leo wamejazana, lakini bado hawajafikia viwango vya kumwamini Yesu. Wameongozwa sala ya toba na wanasema wanamwamini Yesu, lakini bado maisha yao yako gizani. Huyo mtu bado hajamwamini Yesu kama inavyompasa kuamini. Kwa hiyo Yesu hakufanya miujiza katika kijiji chao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kutokuamini nini? Kutokuamini neno na kuliishi. Ndiyo maana hakuweza kutenda miujiza, hakuweza kuponya wagonjwa kama ilivyokuwa inatakiwa kufanyika kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kipaumbele cha Yesu ni sisi tupate neno lake na ufalme wake kwanza. Kipaumbele cha Yesu ni sisi tupate neno lake na ufalme wake kwanza. Kipaumbele cha Yesu sio tupate muujiza halafu neno lifuate. Kipaumbele cha Yesu ni sisi tupate neno lake kwanza na ufalme wake. Yohana sura ya 7 na mstari wa 37, neno la Bwana linazungumza hapa, inaelezea zaidi likitoa maelezo ya hiki ambacho inakizungumza. Yohana Mtakatifu ile sura ya 7 na mstari wa 37, maandiko yanazungumza hapa, yanasema ya kwamba hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Hapa tunaona na tunathibitisha ya kwamba Yesu alichokuwa akitangaza ni neno na sio miujiza. Na tunaona hapa katika ushahidi wa maandiko katika Yohana 7:37 ya kwamba hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Alitangaza ya kwamba mtu akiona kiu na aje kwake anywe. Hakutangaza ya kwamba mtu akitaka muujiza na aje kwangu atendee muujiza. Yesu alikuwa anatangaza ya kwamba watu wamwamini na kumpokea yeye. Watu watakapokuja kwake, kama alivyokuwa akizungumza na yule mwanamke Msamaria, ya kwamba yeye anayo maji ya uzima. Unapomkubali Yesu, unapomwamini Yesu na kuishi maisha matakatifu, na ndipo kiu ya dhambi inapoondoka maishani mwako. Unapokubali kufanya mwanafunzi wa Yesu, ndipo Yesu anakuwa na uwezo wa kutatua changamoto na shida na matatizo yanayokukuta.
Kwa hiyo Yesu hakusimama njia panda apaze sauti kusema ya kwamba watu waje wapokee miujiza, ya kwamba njoo na kucha, njoo na nywele, liko jambo ambalo tutakwenda kutenda. Yesu alitamani kila mmoja alijue neno, kila mmoja amfananie yeye, amwamini yeye, na ndipo aweze kupokea kila ambacho Mungu amekikusudia maishani mwake. Jambo la kwanza ambalo kila Mkristo amepewa ni neno na kumjua Yesu na kufanyika mwanafunzi. Miujiza na ishara, hivyo vitu vipo na vipo, na Mungu anatamani aweze kuvitenda kwa ukubwa na kwa usahihi, lakini bado anapoangalia usahihi wa mioyo yetu haujamfanania kiasi cha kwamba tuna uwezo wa kupokea. Na ikumbukwe, hakuna kitu ambacho kinamzuia Mungu kutenda ndani mwa mtu kama dhambi. Dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Sasa wawezaje kupokea muujiza wakati tukisoma katika maandiko Yohana sura ya 9 na mstari wa 31, neno la Bwana linazungumza hapa, linasema twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Mungu anamsikia mtu gani? Ambaye anamcha yeye na kuyafanya mapenzi yake. Kumbe unaweza ukamcha Mungu lakini usiyafanye mapenzi yake. Kwa hiyo Mungu hamsikii mtu mwenye dhambi. Mungu hatendi muujiza kwa mtu ambaye hajasalimisha maisha yake kwa moyo wa kupenda, hajampenda Bwana Mungu wake kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, kwa akili zake zote na kwa nguvu zake zote. Kwa hiyo Yesu alikuwa akitangaza neno la Mungu, hakutangaza miujiza. Anasema mtu akiona kiu na aje kwake na anywe. Hiyo ndio lililokuwa tangazo la Yesu, lakini hakutangaza ya kwamba njooni mahala fulani saa 9 tarehe fulani tutakuwa na mkutano wa miujiza, njoo utakanyaga mafuta, njoo utafanya hivi, utafanya hivi. Mtu akimwamini Yesu kweli kweli, hakika maandiko ya Wakorintho wa pili ile sura ya 5 na mstari wa 17 yanatimia. Maandiko yanasema ikiwa mtu amekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita na tazama yanakuwa mapya. Unapomwamini Yesu Kristo kwa kumaanisha moyoni mwako, hakika ya kale yanapita na tazama yanakuwa mapya. Wakati wote neno linatangulia, halafu miujiza na ishara vinafuata kulithibitisha neno. Wakati wowote kwa mtumishi yeyote wa kweli lazima neno litangulie. Na tunapozungumza kwa habari ya neno kutangulia, hatumaanishi ya kwamba mtumishi asimame sasa asome kwanza neno ndipo afanye miujiza. Linamaanisha kwamba watu wanatakiwa wajengwe kwanza kiroho, wamfahamu wanayepaswa kumtumikia na wanayepaswa kumwamini, wamjue, wamwelewe, lakini vipaumbele vyao visiwe muujiza, kwa sababu leo hii tunaona ya kwamba watu wamejazana makanisani kwa sababu wanataka kuona ishara, kama tulivyotazama katika somo lililopita kwamba mtu anatamani aone, lakini hiyo inaenda tofauti na imani hii tuliyopewa mara moja. Maandiko yanasemaje katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 5 ya kwamba Yesu Kristo au Mungu anatendaje? Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 7 anasema, maana twaenenda kwa imani si kwa kuona. Principle ya Mungu lazima tuamini kwanza, sio utendewe kwanza ndipo uamini. Lakini leo hii imani imegeuzwa ya kwamba mtu anasubiri aone kwanza ndipo aamini ya kwamba kumbe Mungu anatenda. Lakini katika msingi wa neno la Mungu na msingi wa imani hii tuliyopewa, tunatakiwa tuamini. Na ndio maana hata katika Ibrania 11 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ina maana imani ni kuamini ya kwamba nimekwisha tendewa, ni kuamini ya kwamba hata sasa mimi ni mzima japokuwa bado haujawa mzima. Na ndio maana maandiko yanasema kwa imani Ibrahimu akahesabiwa haki. Ibrahimu aliahidiwa ahadi ambazo kiukweli alifariki hajaziona, lakini aliamini, na ndio maana Ibrahimu akahesabiwa haki. Kwa hiyo Wakristo wa leo wanasubiri, na wokovu wetu wa leo mtu anasubiri aweze kutendewa ya kwamba mimi sitaamini mpaka nitakapoona. Na ndio maana Mungu hakujibu, kwa sababu anapoitazama imani yako ni haba. Tunaenenda kwa imani na wala si kwa kuona. Hatusubiri tuone, hatusubiri mtumishi fulani afanye miujiza ndipo tumwamini, hatusubiri tuone labda tusikie. Hapana. Wakati wote neno linatangulia, halafu muujiza na ishara vinafuata kulithibitisha neno.
Miujiza na ishara ni mizuri kama ikitendwa katika neno na ndani ya Yesu Kristo. Maandiko yanasema hivyo katika Marko 16:20. Marko 16, maandiko yanazungumza hapa mstari wa 20 ya kwamba wakati wote neno linatangulia, halafu miujiza na ishara vinafuata kulithibitisha neno. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Naomba nirudie hapa. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Ina maana kitu kilichothibitishwa ni neno la Mungu, ya kwamba tunachokihubiri na kwa habari ya hiki Yesu alichotenda, anaweza akatenda kwa sababu ya neno. Watu wapokee neno kwanza, wajengwe katika ufalme wa Mungu, wamjue Mungu, walielewe neno, na ndipo ishara zilizofuatana nalo zifuate. Watu waliamini neno ambalo mitume, ambalo tunaliabudu, ambalo tunaliamini ya kwamba ndivyo ilivyo na ndipo Mungu atatenda. Lakini matokeo yake leo hii tunaona kwamba kipaumbele kimekuwa miujiza kuliko neno la Mungu. Lakini wanafunzi walipoagizwa, maandiko yanasema wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao. Alitenda kazi pamoja nao kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wakilitangaza neno na Bwana akafanya kazi ili kulithibitisha neno ambalo wamelipeleka. Wakati wote neno lazima litangulie, halafu miujiza na ishara vinafuata kulithibitisha neno. Ukiona mahala fulani watu hawajengwi katika neno, kumbuka hata Yesu alipoingia katika kazi ya kutangaza Injili, jambo la kwanza ambalo alilokuwa akitangaza alisema ya kwamba tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hilo ndilo jambo ambalo Yesu Kristo alianza kulitangaza, akazungumza kwa habari ya ufalme. Lakini wakati huu na zama hizi hatuoni neno la ufalme likihubiriwa, isipokuwa ni mafanikio, ni kubarikiwa, ni kupokea. Watu hawajengwi katika neno, watu hawahubiriwi kwa habari ya Yesu kurudi, watu hawahubiriwi kwa habari ya kuacha dhambi. Kwa hiyo sehemu yoyote ambapo neno halitangulii, wanatanguliza miujiza na ishara, halafu neno linadidimizwa, mahali hapo sipo ambapo Mungu anatumika napo. Shetani yeye anatanguliza miujiza, lakini Mungu anatanguliza neno. Shetani hutanguliza miujiza, na ndio maana tuliona hata kule Misri tuliposoma katika Kutoka sura ya 7 mstari wa 8 na wa 9 katika somo lililopita ya kwamba tukaona Farao Musa na Haruni walipofika kwa Farao, Farao alitaka kuona ishara. Kwa hiyo roho ya kutaka kuona ishara kuliko neno ni ya kishetani, na tukasema kwamba Farao hakuwa amemwamini Mungu, kwa hivyo alikuwa anatumika katika madhabahu isiyotokana na Mungu. Kwa hiyo Farao akahitaji kwanza kuona ishara, kwanza fanya muujiza, kwanza fanya ishara. Nikaenda mahali katika kanisa fulani la kinabii. Nilipofika mahali pale, mchungaji aliposimama tu, jambo la kwanza alilolifanya ni kila mmoja kupokea unabii. Yaani nikimaanisha kwamba kila mmoja, unakuta mwingine anashikwa, anaitwa, anaombewa, anaanguka chini. Kanisa zima inakuwa ni hivyo. Mchungaji huyu hajasema neno lolote, hajaweka msingi wa kwamba utakaodhibitisha kile kitakachotendeka, kwa sababu tuwe na uhakika ya kwamba sio kila kitu ambacho mtumishi anakinena madhabahuni amenena Mungu wa mbinguni. Wakati mwingine mtu hunena yaliyo ya kwake, ya ujazayo moyo wake, hisia zake. Wakati mwingine anataka kuteka watu wamwamini na ajipatie umaarufu, lakini msingi wa kuthibitisha muujiza fulani na ishara fulani unaambatana na neno la Mungu. Neno la Mungu linazungumzaje? Neno la Mungu linasemaje? Kwa hiyo roho inayotanguliza miujiza ni ya shetani na wala sio ya Mungu. Na tunasema ya kwamba sisi tunaenenda kwa imani katika kuamini ya kwamba Bwana anatenda na ndipo tunapokea. Lakini shetani yeye hutanguliza ya kwamba uone kwanza, udhibitishe kwanza, tuteke ya kwamba mtu fulani ambaye anafanya miujiza sana basi ndiye mwenye Mungu wa kweli au ndiye mwenye Mungu mwingi. Hapana. Madhabahu yoyote isiyowafundisha watu neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, kwa sababu msingi wa kubarikiwa, msingi wa kupokea unategemeana na kwa jinsi gani unazitii amri za Mungu na kuzishika.
Unalishika neno la Mungu. Na ndio maana mahali fulani katika Mathayo 7:24 Yesu anazungumza, anasema ya kwamba na mtu alisikiapo neno asilitende amefananishwa na mtu mpumbavu. Ina maana neno la Mungu linaleta matokeo ndani ya mtu akilitenda, na sio kusikia tu alafu asitende. Neno la Mungu ndipo linaleta matokeo, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo shetani hutanguliza miujiza. Mtu anapomfuata Yesu kwa sababu ya miujiza na si neno, hawezi kudumu. Mtu anayemfuata Yesu kwa sababu ya miujiza. Wako wengine wanajiingiza makanisani kwa sababu wanataka watendewe jambo fulani, lakini ukweli ni kwamba hawajaokoka na hawajamwamini Yesu Kristo. Mwingine anajifanya ya kwamba ameokoka, anaacha ya dunia kabisa, lakini anakaa kanisani kwa miaka na miaka, nia tu ni apate mchumba. Mwingine anaenda kanisani kusali, anasema ya kwamba ameokoka, lakini si kweli, lakini yuko pale kwa sababu ya vitu. Mtu yeyote anayemfuata Yesu kwa sababu ya vitu hawezi kudumu, na ndio maana huwezi ukaigiza wokovu hata kama utapretend na kuigiza kwa muda gani, lakini siku ya siku itakuja kufahamika ni nani aliyekuwa na wokovu wa kweli na ni nani asiyekuwa na wokovu wa kweli. Na ndio maana Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa 19, neno la Bwana linazungumza, linasema ya kwamba Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Kwa hiyo mtu anapomfuata Yesu kwa sababu ya miujiza na si neno, hawezi kudumu. Tusome maandiko katika Yohana Mtakatifu ile sura ya 6. Ningependa kama ukipata neema usome sura nzima hii, utaelewa ni kitu gani ambacho kinazungumziwa hapa. Ni habari ya Yesu. Ukianza mstari wa kwanza anasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu aliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Kwa hiyo moja kwa moja hapo utaona ya kwamba mkutano walimfuata sio kwa neno alilokuwa akilitangaza Yesu, bali kwa sababu ya ishara alizowafanyia wagonjwa. Ina maana walimfuata Yesu kwa sababu ya ishara, hawakumfuata Yesu kwa sababu ya neno. Na tunasema ya kwamba mtu anapomfuata Yesu kwa sababu ya miujiza na si neno, hawezi kudumu. Mstari wa 3 anazungumza, anasema, naye Yesu akakwea mlimani akaketi huko pamoja na wanafunzi wake, na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Ni habari ambazo Yesu aliomba na mikate na samaki ikaongezeka na watu yapata 5,000 wakaweza kula na wakashiba na wakasaza masalia. Lakini ukiendelea kufuatilia habari hii utaona ya kwamba, kwa mfano tukienda katika mstari wa 22, maandiko yanasema, siku ya pili yake mkutano waliosimama ng'ambo ya bahari waliona ya kuwa hakuna mashua nyingine huko ila moja, tena ya kuwa Yesu hakuingia katika mashua ile pamoja na wanafunzi wake, bali wanafunzi wake walikwenda peke yao. Hawakumwona Yesu katika mashua ambayo wanafunzi walikuwepo. Mstari wa 23, walakini zikaja mashua nyingine kutoka Tiberia mpaka karibu na mahali pale walipokula mikate wakati Bwana aliposhukuru. Mstari wa 24, basi mkutano walipoona ya kuwa Yesu hayuko huko wala wanafunzi wake, waliingia mashuani wenyewe wakaenda Kapernaumu wakimtafuta Yesu. Sasa hapa tunaona ya kwamba walipotazama eneo lile ambalo walilia mikate wakati ule Yesu aliposhukuru, hawakumuona Yesu. Ikabidi wafanye mpango wa kumtafuta. Sasa nia ya kumtafuta ni nini? Hebu tuendelee kusoma. Maandiko yanasema katika mstari wa 25 ya kwamba hata walipomuona ng'ambo ya bahari walimwambia, Rabi, yani mwalimu, wewe umekuja lini hapa? Tunaona ya kwamba makutano walipomwangalia Yesu katika sehemu ya kwanza, pale walipokula mikate wakashiba, aliposhukuru mikate ikaongezeka, hawakumuona na wakaona mashua ambayo wanafunzi wake wamepanda na yeye hayumo, wakafanya jitihada za kumtafuta. Lakini kumbuka mstari wa pili tunaona ya kwamba maandiko yanasema na mkutano mkuu wakamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Kwa hiyo bila shaka hata kumtafuta Yesu huko alikokuwa wanakufanya jitihada ambazo walifanya mpaka wakapanda mashua wakaenda ng'ambo ya pili kumtafuta Yesu, maandiko yanasema walimkuta ng'ambo ya bahari, wakamuuliza ya kwamba mwalimu, ulifikaje hapa?
Walimuuliza. Sasa walimuuliza na walimtafuta wakiwa na lengo gani? Ndipo Yesu katika mstari wa 26 anazungumza, anasema, Yesu akawajibu akisema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Yesu hakuwajibu moja kwa moja swali lao ambalo walimuuliza ya kwamba Rabi, wewe umefikaje hapa? Lakini moja kwa moja aligundua nia yao ya kwamba ninyi hamnitafuti kwa sababu. Maandiko yanasema Yesu akawajibu akasema, amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kwa hiyo walimfuata Yesu kwa sababu ya muujiza uliotokea, wakula mikate, wakaamua wamtafute. Kwa hiyo hata juhudi hizo walizozifanya, nia na lengo ilikuwa ni kwa sababu ya muujiza waliouona. Na ndio maana katika mstari wa 27 anasema, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adam atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Anawafunulia sasa, anawaambia ya kwamba ndugu zangu, msitendee kazi ile mikate na samaki mliokula, maana ile inaharibika, lakini kiko chakula kidumucho hata uzima wa milele ambacho mwana wa Adam atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yani Mungu. Kwa hiyo tunaona hawa watu walimfuata Yesu kwa sababu ya miujiza na wala sio neno, na Yesu akajua nia yao ya kwamba wamenifuata kwa sababu walikula mikate wakashiba. Ukiendelea kusoma hapa utaendelea kuona ni maneno gani Yesu aliyoweza kuzungumza. Akazungumza akawaeleza ya kwamba chakula wanachopaswa kula ni kipi. Wakaona ya kwamba maneno haya ni magumu, mpaka wakasema ni nani anayeweza kuyasikia? Lakini tunaona jambo moja katika mstari wa 66, maandiko yanasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Kutokana na neno ambalo Yesu alizungumza kama chakula cha kuwatia uzima, watu hawa wakaona ya kwamba neno hili ni gumu. Alikuwa akizungumza anasema yeye ndiye mwili, yeye ndiye chakula cha uzima, watu waje wale. Watu wakaanza kunungunika na kusema sasa tutaulaje? Yaani sisi tule mwili wake. Watu hawataki kupata neno, watu hawataki kupata uzima milele, wanataka mikate. Kwa hiyo tunaona katika mstari wa 66 anasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena. 67, basi Yesu akawaambia wale thenashara, yani wale 12, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? 68, basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Tunaona majibu ya Petro, lakini tunaona tukio ambalo lilisababisha wengi wa wanafunzi wake kurejea nyuma, yaani kutokuambatana na Yesu tena. Wakasema, kama ni hivi, sisi tulikuja kwa sababu ya miujiza. Kwa hiyo anazungumza neno tusiloweza kulishika, hili jambo ni gumu, hatuweza kushikamana naye. Sisi tunataka mkate, sisi tunataka miujiza, sisi tunataka kuona ishara, hatutaki maneno maneno. Lakini Petro anazungumza, anasema, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Petro hakuzungumza ya kwamba Bwana, twende kwa nani kwa sababu wewe unayo miujiza ya milele. Petro alisema twende kwa nani ikiwa wewe Yesu unacho chakula cha uzima ambacho ni neno lako, ikiwa wewe Yesu unatujenga katika ufalme wako, ikiwa wewe Yesu unazungumza habari ambazo zinaimarisha nafsi zetu, habari ambazo zinajenga imani yetu. Lakini leo hii watu wanatafuta miujiza, wanataka kula miujiza, hawataki kula neno. Watu wamekuwa wagumu wa kutamani kulijua neno la Mungu, wamekuwa wagumu wa kulitafakari neno la Mungu. Na ndio maana watu hao wanaotafuta miujiza wakati mwingine hata Biblia hawana, hawataki kusikiliza mafundisho, wajengwe imani zao, na wanapoenda huko asubuhi hata jioni hawajasikia neno la kuwajenga, hawakemewi kwa habari ya dhambi, maisha yao ni ya upotevu, maisha yao ni machafu hata kusema. Lakini watu hawa wanasema ya kwamba wanatendewa miujiza. Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima. Yesu Kristo anayo maneno ya uzima. Yesu Kristo ni neno. Tunapomwamini Yesu, tunatamani kuketishwa chini na kumsikiliza yeye anazungumza nini katika neno lake. Na msingi wa kubarikiwa ni kulifuata neno la Mungu. Ikiwa kama haulijui neno la Mungu, basi hata ahadi zako katika ufalme wa Mungu si rahisi kuweza kuzipata. Kwa hiyo mtu anapomfuata Yesu kwa sababu ya miujiza na si neno, mtu huyu hawezi kudumu. Na tunaona kabisa ya kwamba watu hawa waliweza kurudi nyuma, wanafunzi wake wengi wakarejea nyuma. Kwa hiyo usimfuate Yesu kwa sababu ya miujiza, bali litafute sana neno lake. Upotevu mkubwa ambao tunaushuhudia katika kizazi cha wokovu wa kisasa huu ni kwa sababu watu hawataki kukaa katika neno. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Unapolifahamu neno, ufalme wa Mungu unajengeka ndani yako. Hakuna mtu anayeweza kukudanganya. Mtumishi atakaposimama katika madhabahu yoyote, utakuwa na uwezo wa kupima anachokifundisha, ya kwamba je, kinajenga moyo wako? Je, kinajenga imani yako? Lakini leo hii uko lazi kupokea chochote, kwa sababu hata neno la Mungu haujui. Watu wanaotafuta miujiza mara nyingi wako tayari kula miujiza, ila hawako tayari kula neno. Hawataki kula neno, wanataka kula miujiza. Hawako tayari kujengwa katika neno, hawako tayari kukaa katika neno. Na wakati tunazungumza kabisa ya kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu, ina maana mtu anapokuwa na neno ndani yake, mtu huyu ana nguvu. Na ndio maana hata Zaburi anazungumza katika Zaburi ya 119 na mstari wa 11 ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ina maana neno la Mungu lisipokaa ndani yako ni rahisi kumtenda Mungu dhambi, kwa sababu hautaelewa. Na neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Unapozungumza kwa habari ya neno la Mungu, unamzungumza Mungu mwenyewe. Na ndio maana hata katika Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu, akaja akakaa kwetu. Miujiza ya Yesu wakati wote inafuata neno. Maandiko yanasema katika Luka sura ya 9 na mstari wa 2. Miujiza ya Yesu wakati wote inafuata neno. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Tunaangalia kipaumbele cha nini Yesu alichowatuma kwanza. Aliwatuma wautangaze ufalme wa Mungu, hilo ni la kwanza, lakini na kupoza wagonjwa. Hakutanguliza ya kwamba enendeni mkapoze wagonjwa na kutangaza ufalme wa Mungu. Yesu Kristo alitupa kipaumbele cha kwanza, na ndio maana ukisoma katika Mathayo 6:33 anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yote, na hayo yote mtazidishiwa. Ina maana jambo la kwanza ambalo mwamini anatakiwa kulifahamu ni kwamba ufalme wa Mungu unatakiwa kujengwa ndani yake kwanza, ili hayo mengine, ili muujiza uweze kutendeka. Kwa hiyo Yesu aliwatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Jiulize, je, unatangaziwa ufalme wa Mungu ndani yako? Neno la Mungu liko ndani yako? Au ishara na miujiza na maajabu ndivyo ambavyo vimekuwa kipaumbele? Unadhani labda kulala na picha ya mhubiri katika chumba chako ndiko kulindwa, lakini kama neno la Mungu haliko ndani yako, kumshinda shetani haiwezekani. Bado utakuwa na picha ya mhubiri, bado utachanjwa chale, bado utakuwa na mafuta tena utajipaka, bado utachanjwa chale na mgongo utakuwa mweusi. Lakini ikiwa kama hauna neno na hauliishi neno hilo, basi imani yako ni bure. Kwa hiyo Yesu aliwatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Wautangaze kwanza ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Ina maana kupoza wagonjwa kulikuja baada ya watu kupata ufalme wa Mungu. Neno wakati wote linatangulia kabla ya miujiza, kwani chanzo cha imani ni kusikia neno la Kristo. Maandiko yanatuambia katika Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 17. Warumi sura ya 10 na mstari wa 17, maandiko yanazungumza hapa, yanasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake sio muujiza. Hatusubiri muujiza ndipo tuamini.
Na ndio maana Korinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 7 inasema, kwa maana tunaenenda kwa imani, sio kuona. Hatusubiri tuone ndipo tuamini. Ibrahimu hakusubiri kuona ahadi ambazo Mungu alimwahidia ndipo akaamini, isipokuwa Ibrahimu alihesabiwa haki hata kabla hajaziona zile ahadi ambazo Mungu alimwahidia, akaamini ya kwamba imekuwa. Kwa hiyo neno wakati wote linatangulia kabla ya miujiza, kwani chanzo cha imani ni kusikia neno la Mungu. Chochote unachokisikia kinajenga imani ndani yako, na ndio maana unapaswa kujiepusha na kusikiliza mafundisho ya kishetani au kukaa katika madhabahu isiyozungumza kweli ya neno la Mungu, kwa sababu chochote yeyote unayojiambatanisha naye, chochote anachozungumza kinajenga imani ndani yako. Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia neno la Kristo. Imani inajengeka ndani yetu pale tunapolisikia neno la Kristo na kuliamini. Ndio maana Paulo anazungumza, anasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia kunakuja kwa neno la Kristo, ambako chanzo chake au matokeo yake ni kuleta imani na kujenga imani ndani ya mtu. Ina maana chanzo cha imani ni neno, chanzo cha muujiza ni neno. Na ndio maana tunazungumza ya kwamba ishara na miujiza vilifuata kulithibitisha neno la Mungu, yaani neno lililosikiwa watu wakaliamini. Walipoamini ndipo wakaona matokeo ya kile watu walichokuwa wanakisema. Watu wakaamini ya kwamba kweli Mungu anaponya na wakaponwa. Ina maana neno lilianza kwanza, ndipo muujiza au ishara zikafuata. Kwa hiyo imani chanzo chake sio muujiza. Miujiza haifanyi watu wawe na imani, bali lile neno walilolisikia. Muujiza haujawahi jenga imani ya mtu yeyote. Hauwezi ukamwamini Mungu kwa sababu ya miujiza. Tunamwamini Mungu kwa sababu ya kulisikia neno lake. Wana wa Israeli waliishi kwa miujiza miaka 40, lakini hawakumwamini Mungu. Walitendewa hiki, bahari ya Shamu ikapasuka mbele yao, wakalishwa mana jangwani, wakafanyiwa mambo makubwa mengi sana ambayo hata kizazi hiki hakijatendewa bado. Lakini bado hawakumwamini Mungu. Bado walipokuwa wanatendewa walikuwa ni watu wa manunguniko, wa malalamiko. Kwa hiyo ingekuwa kama muujiza unajenga imani ya mtu, basi wana wa Israeli wangelimwamini Mungu. Lakini tunaona ya kwamba hawakumwamini Mungu licha ya miaka 40 wanatendewa muujiza. Imani chanzo chake sio muujiza. Muujiza haifanyi watu wawe na imani, bali lile neno walilolisikia, ile kweli walioisikia. Kwa hiyo wana wa Israeli waliishi kwa miujiza miaka 40, lakini hawakumwamini Mungu. Ndiyo maana Yesu hakuwa na mikutano ya miujiza, lakini alitenda miujiza katika mikutano yake. Kuna tofauti katika sentensi hii ambayo nimeizungumza ya kwamba Yesu hakuwa na mikutano ya miujiza, lakini alitenda miujiza katika mikutano yake. Hatuoni mahali tumeona Yesu alipaza sauti anasema ya kwamba kila aliye na kiu na aje na anywe. Hakutangaza ya kwamba tutakuwa na mkutano wa miujiza mahala fulani, leta vifungashio, njoo kanyage mafuta, njoo fanye hivi. Yesu alikuwa anatangaza neno lake ya kwamba mwenye kiu na aje anywe. Hakutangaza miujiza. Kwa hiyo Yesu hakuwa na mikutano ya miujiza, lakini alitenda miujiza katika mikutano yake, ikiwa na maanisha ya kwamba aliwaita watu waje walisikie neno lake, na alipokuwa akifanya hivyo ndipo alipoza wagonjwa, ndipo watu walifunguliwa baada ya neno. Hata sasa lazima uelewe ya kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu, na chanzo chake ni kusikia neno la Mungu. Wala imani haijengwi kwa miujiza. Hao watu ambao wamekwisha tendewa, ambao wanaenda kila siku katika mikutano ya miujiza na kufanyiwa muujiza na mazingaombwe na viini macho ambavyo vinatendeka, hawajamwamini Mungu hata sasa kwa sababu ya miujiza yao. Na ndio maana licha ya kwamba wanaenda huko na macho yao na mioyo yao inawashuhudia kwamba wametendewa miujiza, wao wanadhani ni Mungu ametenda, lakini kumbe ni viini macho, kwa sababu muujiza haujengi imani ya mtu. Miujiza ni mizuri Inapofanywa na nguvu za Mungu ili kulithibitisha neno lake. Miujiza ni mizuri inapofanywa na nguvu za Mungu ili kulithibitisha neno lake. Ndipo miujiza inakuwa mizuri inapofanywa na nguvu za Mungu. Tunazungumza ya kwamba inapofanywa na nguvu za Mungu, kwa sababu miujiza inaweza ikafanywa na nguvu zingine, lakini miujiza ya Mungu inafanywa na nguvu za Mungu, lakini kwa nia ya kulithibitisha neno. Huduma ambayo msingi wake ni miujiza na sio neno, sio huduma ya Mungu. Huduma mtumishi yeyote ambao msingi wake ni muujiza wala sio neno, kipaumbele chake ni miujiza wala sio neno, hiyo sio huduma ya Mungu. Huyo sio nabii wa Mungu, huyo sio mwinjilisti na mwalimu na mchungaji wa Mungu. Sehemu popote, madhabahu yoyote ambayo msingi wake ni muujiza na wala sio neno, hiyo sio huduma ya Mungu. Hebu jiulize mfano huu katika Luka sura ya 11 na mstari wa kwanza. Luka sura ya 11 na mstari wa kwanza. Maandiko yanazungumza hapa. Hili ni swali ambalo nataka nikutafakarishe tu kidogo na wewe uweze kuelewa. Kumbuka tunazungumza, tunasema tangu mwanzo mpaka Ufunuo hatuoni kipaumbele kikawa ni muujiza isipokuwa neno la Mungu. Yesu Kristo amesisitiza tuweze kuzishika amri na kulishika neno la Mungu. Luka Mtakatifu sura 11 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema, ikawa alipokuwa mahala fulani akiomba, alipokwisha kusali, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Sasa swali ambalo ninatamani mimi na wewe tuweze kujiuliza ya kwamba, je, umewahi kujiuliza kwa nini mitume walishuhudia Yesu akitenda miujiza mingi, lakini wakamwambia Yesu awafundishe kuomba? Kwa nini walisema tufundishe kuomba? Hawakusema Bwana tufundishe kufanya miujiza, ya kwamba Bwana tufanye nini ili na sisi tutende miujiza kama ambayo wewe unatenda. Lakini tunaona mfano wa mmoja wa wanafunzi akamwendea akamwambia, Bwana tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo kipaumbele cha mitume ilikuwa ni neno, na ndicho kitu ambacho ninakizungumza hapa, ya kwamba watu hawa au mwanafunzi huyu hakumwendea Yesu kumwambia kwamba Bwana nifundishe, nifanye nini nipate nguvu zako, nifanye nini ili niwe na uwezo wa kuhamisha mlima, nifanye nini ili na mimi ninapoweka mkono juu ya wagonjwa wapone. Hayo yote yanatendeka kama mtu akilishika na kukaa katika neno la Mungu. Hebu jiulize, kwa nini walishuhudia Yesu alitenda na wao ndio waliokuwa naona anaenda huku anaponya, anafanya hivi, vipofu wanaona. Lakini tunaona hapa anasema kwamba nifundishe kusali, nifundishe kusali. Sasa je, muujiza ni bora kuliko kuomba? Sasa watu hawa wanaokula muujiza, hata nguvu ya kuomba ndani yao hamna. Moyo wao uko tayari kula miujiza, roho zao ziko tayari kula muujiza, lakini hata kuomba kwao ni shida, kwa sababu hawana neno la kuwajenga ndani yao. Na ndio maana ukisoma katika kitabu hiki cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 13 utaona Yesu anazungumza kwa habari ya mpanzi alipoenda kupanda. Anasema zingine zikaanguka karibu na njia, ndege wakazila, nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua. Alikuwa anazungumza kwa mfano hapa, anazungumza kwa habari ya mpanzi aliyekwenda kupanda. Sasa tunaangalia maana katika ile Mathayo 13:18. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo. Alisikiapo nini? Alisikiapo neno la ufalme. Asielewe nalo. Huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu na mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya kulisikia neno. Kwa hiyo chanzo cha imani ni kulisikia neno la Mungu. Na sisi inatakiwa tukae katika msingi wa kujengwa katika neno la Mungu na wala sio muujiza. Lakini leo hii tunaona matokeo yake, watu hawataki neno, hawalielewi neno, hawajui kuishi maisha matakatifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata neno lenyewe hawapati neno la kuwajenga katika madhabahu zao wanazoziabudu. Kwa hiyo kipaumbele cha Yesu ni sisi tupate neno lake kwanza. Inarudia tena kusema ya kwamba huduma ambayo msingi wake ni miujiza na sio neno, sio huduma ya Mungu. Ili tuweze kukamilishwa katika utakatifu, tunakamilishwa na neno la Mungu. Na ndio maana neno la Mungu ni kama katiba ambayo sisi tunaenenda kwayo. Yesu Kristo alizungumza nini? Na Roho Mtakatifu yupo kutufafanulia, lakini kutuambia zaidi ya tupasayo kutenda. Kwa hiyo inakuwaje basi mtu anatanguliza miujiza, anatanguliza mali, anadhani kuwa na fedha, kuwa na gari, kuwa na majumba ndiko kuwa na Mungu. Wako watu ambao wana Mungu lakini hawana fedha. Wako watu ambao wana Mungu lakini hawana majumba. Wako watu wako na Mungu lakini hawana mali ambazo tafsiri ya ulimwengu huu unadhani ya kwamba kuwa na hivyo ndivyo kuwa na Mungu. Uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu hautafsiriwi kwa wingi wa vitu anavyomiliki. Mungu akubariki sana ikiwa umelisikia neno hili. Ni ombi langu ya kwamba Bwana akusaidie, Bwana akuwezeshe. Bwana tusaidie kukaa katika neno lake, lakini zaidi tuweze kulielewa neno lake. Tukutane katika somo linalofuata, tutaangalia ya kwamba jinsi shetani anavyotumia neno kudanganya. Tutaendelea na sehemu ya 6 huku tukiangalia jinsi shetani anavyotumia neno kudanganya. Usichoke kufuatilia mafundisho haya, ni muhimu sana kwa kanisa la sasa tukaweza kuelewa kile ambacho Yesu Kristo anatamani tukiweze kukifahamu. Mungu wa mbinguni akubariki sana.